Wakili Msekeni Mkufya ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Dodoma Mjini. Jimbo la Dodoma Mjini liko ndani ya wilaya ya Dodoma, mkoa wa Dodoma. Tukio lililokusanyika hapa sasa hivi kwamba ni baada ya mchakato wa upigaji kura, sasa inakuja hatua ya kumtangaza au ya kutangaza mbunge wa jimbo la Dodoma ambaye atashika wadhifa huo kwa kipindi cha miaka 5 hadi 2025. Kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi, dhamana ya kumtangaza mbunge wa jimbo la Dodoma nimekabidhiwa mimi kama msimamizi wa jimbo baada ya mchakato mzima wa uchaguzi tangu kampeni mpaka kupiga kura ambazo zoezi limefanyika jana. Na kwa hatua hiyo, jimbo la Dodoma kwa mwaka huu wa mwaka 2020 walikuwa na wapiga kura walioandikishwa 335,324. Idadi halisi ya waliopiga kura ni 102,769. Idadi ya kura halali ni 100,245 na idadi ya kura zilizoharibika au zilizokataliwa, kura zilizokataliwa ni 2,524. Katika nafasi ya ubunge tulikuwa na vyama viwili, tulikuwa na chama cha Chadema na chama cha Mapinduzi. Katika mchakato huo chama cha Chadema kimepata kura 13,589 sawa na asilimia 13.56 ya kura zote zilizopigwa, na chama cha Mapinduzi kimepata kura 86,656 sawa na asilimia 86.44 ya kura zote zilizopigwa. Kwa msingi huo basi, na kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninamtangaza kwa mamlaka niliyopewa ndugu Mavunde Anthony Peter mbunge wa jimbo la Dodoma Mjini katika halmashauri ya jiji la Dodoma katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Sasa baada ya zoezi hilo nitamkabidhi cheti cha kuteuliwa kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5. Kwa waandishi wa habari, baada ya zoezi hilo sasa naomba Bwana Mavunde nimkabidhi cheti chake baada ya kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5.
Shukuru sana wananchi wa jimbo la Dodoma Mjini kwa heshima kubwa walionipa kuchagua tena kuwa mbunge wao kwa kipindi kingine. Kwangu mimi naiona ni heshima kubwa, walinipa miaka 5 iliyopita, wameniamini tena, na hivyo kazi yangu kubwa ni kwenda kuilinda imani walionipa na deni kubwa kwangu kuhakikisha kwamba nawatumikia kwa weledi, ubora na ufanisi wa hali ya juu.
Yale matendo yote